Maanake tatizo likiwa kubwa, ina maana matatizo yake makubwa. Tatizo likiwa dogo, unatibika mara moja. Kwa hiyo mimi nimekata ziwa, na nimekata ziwa kwa sababu nilichelewa kuigundua saratani, umefahamu? Lakini saratani ukigundua mapema hukati ziwa.
Kutoka Zanzibar Outreach Program kwa lengo la kutoa taaluma kuhusiana na saratani ya matiti. Kiukweli niseme kwamba tunashukuru kwa taaluma hii ambayo kwamba wamepatiwa vijana wetu hususan wa form 5 na form 6. Ni imani yangu kwamba itawasaidia wao kujiweka salama katika afya zao, lakini pia wamepata nafasi ya kujitambua kama wana athari ya saratani ya matiti au la. Lakini vile vile jambo zuri zaidi la kushukuru ni kwamba wamepata fursa ya kufanya vipimo ya kutambua afya zao. Ni jambo jema na nishauri kwamba taasisi nyingine ambazo kwamba zinaweza kutoa taaluma za kiafya kama hizi au nyingine zaidi wafike skuli yetu Al-Ihsan, tunawakaribisha ili vijana wetu waweze kufaidika na taaluma hiyo ya kiafya. Sisi Al-Ihsan tupo kwa watu wote na tunashirikiana na taasisi mbalimbali katika kupata taaluma ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana Al-Ihsan, na nitoe shukrani zangu na pongezi zangu kwa Zanzibar Outreach Program kwa kutufikia sisi Al-Ihsan. Nadhani zipo shule nyingi, lakini wamehisi kwamba Al-Ihsan ni shule ya wasichana wapo wengi na walimu wa kike wapo, basi wamekuja kutupatia taaluma. Nisemeni asanteni sana, karibuni tena Al-Ihsan.
Kwa lengo letu linakaribia kumaliza, na pia yani tukio letu tulikuwa tuna kiwango chetu cha wanafunzi ambacho leo tumeweka kama wanafunzi katika ambao tutawaelimisha watu tutakaoelimisha wako kiwango hichi, mfano 4,000. Na sasa, lakini kwa idadi zote na kwa skuli zote tulizoenda, ambayo hii ni skuli tunakaribia ni ya mwisho, ni imezidi 10,000, maana ni wanafunzi waliofika wingi, yani katika kila skuli tukiwahesabu wote wanazidi 10,000. Na pia tuna furaha kwa sababu tuna furaha wanafunzi wameitikia wito wetu na pia hali na kulipokea hili jambo na kulifurahia. Tunawaona wanafunzi kama wamefurahi, wana elimu vile, na pia vile tunatoa elimu pia na sisi wenyewe tunafurahi.
Alhamdulillah, ilikuwa hatujui mambo mengi, lakini watu wakubwa wao wametufunza mambo mengi, na sasa hivi tushakuwa familia na hivyo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha matatizo hayo na vyakula ambavyo ukila au ukitumia unaweza ukapata matatizo hayo. Pia isitoshe tumepata kujua ni jinsi gani unaweza ukajifanyia research mwenyewe kuhusu kifua chako, yani kujitizama maziwa yako ili ujue kama unalo hilo tatizo ama huna. Na
Pia na kupitia elimu hii tumepata ujuzi na jinsi gani tutajifunza, tutajua jinsi gani kama hili tatizo lako limeathirika au la, au mimi ninajivimelea fulani ama sina. Kutumia na mafunzo haya tunahisi kwamba sisi tuliwapata tutapelekea na wenzetu majumbani mwetu na dada wetu ambao wako karibu na sisi, na pia kuwaambia ikiwa wao hawajapata elimu, na hata kama wamepata kuongeza ujuzi, kwa sababu sisi wenyewe tumepata kutoka kwa wao na wao wanahitaji kupata kutoka kwa sisi, kwa sababu Tanzania ni sote ni wamoja. Ikiwa wewe kutoka katika hawa, itabidi tufanye pamoja kuelimisha katika haya maradhi ya nini, saratani ya matiti.